Na unajua baada ya mchezo watu wengi wamekuwa wakimpongeza mwalimu Pantev, manager. Lakini kuna kitu lazima pia tukiangalie. Simba kwa mpaka sasa kwenye mechi za ushindani walizocheza wanaonekana wananufaika sana mipira ya set pieces.
Okay.
Mipira ya kutenga. Sasa huu ni ubora ambao upo hata kabla ya meneja Pantev kufika kwenye klabu ya Simba. Na nadhani mwalimu ameamua kuja kuuboresha, kwa maana sasa hivi wameongeza hata mbinu wanapokuwa wanapata mipira set pieces. Ukiangalia goli la kwanza lilofungwa na Wilson Nangu, ilianza kona ya kwanza ilipigwa ni kona fupi, wachezaji walianza na kona fupi. Baada ya mpira kutolewa tena wakabadili technique, ikawa imepigwa kona ya moja kwa moja. Kuna free kicks ambazo zilikuwa zinapatikana, uliona Elie Mpanzu alisimama mbele ya mpira akawa anamtengenezea mazingira magumu mlinda mlango na ule ukuta ambao upo nyuma kuona mpira. Wakati filimbi imeshapulizwa, yeye ndo anatoka na anampa nafasi Jinchazi ya nini ya kupiga. Nadhani ni maboresho ambao wamekuja nayo, namna ambavyo wanaweza kunufaika na mipira ya kutenga. Lakini kama umeangalia Simba wamecheza kwa 4-1-4-1. Walinzi wanne, kiungo wa chini mmoja ambaye Kana Bikamara akawa na watu wanne, lakini mbele akasimama Suleiman Mwalimu. Si ndio? Kwa first half tunaweza tukasema Simba walicheza vizuri, lakini kuna kitu hakikuonekana. Service, huduma zilikuwa hazifiki kwa kiwango chake kwa Suleiman Mwalimu, hasa katika first half. Sasa kwa alichokifanya mwalimu, I mean manager Pantev ni kubadili aina ya uchezaji. Tayari Suleiman anasimama muda mrefu katika eneo lake, service hazifiki, tunafanya vipi? Ndio substitution ya kumuingiza Jonathan, kwa maana Jonathan ana uwezo kukimbia, ana uwezo kukava eneo kubwa. Sawa, utamuona kulia, utamuona kushoto, lakini yeye ndo mshambuliaji. Hii ikawa imemrahisishia kwake yeye. Kuna muda ulikuwa unaona Jonathan na Shomari wanapigiana pasi upande wa kulia wa Simba, wakati Jonathan alitakiwa akasimame eneo la katikati. Kwa hiyo ni ubora ambao Jonathan anao, namna ambavyo anaweza kukimbia katika sehemu tofauti tofauti. Tunazungumza goli la pili ambao pia ni la kwanza kwa Kibu Dennis. Jonathan ameenda kukimbia pembeni, yeye ndo amekuja kuassist. Ile position ambayo Kibu Dennis alikuwa amesimama ndo tulitarajia kumuona Jonathan pale anasimama.